Your grace, your healing, your restoration to be our portion this morning in Jesus' name.
Haleluya. Ngai nĩwĩkaga maũndũ manene ma kũmakania. Kuna kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama wewe.
Unenaji ya dhuhuri ya leo katika jina la Yesu.
Nienda tutare makobi rimwe mairi mathatu ni ndo mũhunjia mũthenya ũmwe.
Ah, simama, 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 simama.
Rũgama, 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 Amen.
Aiwe. Amen. Simama kwa miguu yako tuweze kukaribisha neno la Mungu.
Rũgama na magũrũ maku nĩgetha twĩbarĩrie.
Amen.
Amen.
Haya, inua mikono, inua mikono.
Ũkĩrĩria njara, ũkĩrĩria njara.
Weka maua, weka maua, weka maua.
Ĩkĩra mahũa, ĩkĩra mahũa.
Angusha moja, ya pili, ya tatu.
Moja, moja.
Shangilia Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Mwa Jesu agocwe.
Mchungaji, Bwana akubariki sana.
Mũhunjia Ngai akũrathime mũno.
Ni ajabu mchungaji kusema upigiwe makofi.
Nĩ ũndũ wa kũmakania mũtungatĩri augĩte ũbũrĩrwe thĩ mbega.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Kanitha mwa Jesu agocwe.
Amen. Adhuhuri ya leo nimeokoka.
Thaini ĩno mbega nĩ mbonokete.
Yesu ni mwema ndani yangu.
Jesu nĩ mwega thĩinĩ wakwa.
Amelinda ushuhuda ndani yangu.
No menyerete ũira thĩinĩ wakwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Ninajua kuokoka ni jambo moja
Nĩ ndĩramenya kũhonoka nĩ ũndũ ũmwe
na kutunza wokovu ni jambo jingine.
na kũmenyera ũhonokio nĩ ũndũ wĩngĩ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kwa hivyo naendelea kujikaza
Koguo no athiĩte na mbere kwĩrutanĩria
mpaka wakati ambapo nitaguza kamba.
nginya mũthenya ũrĩa nganyita karũrigi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Natoa shukrani kwa Mungu
Ngacokia ngatho kwĩ Ngai
kwa sababu ya kusimama mahali hapa.
nĩ tondũ wa kũrũngama gĩikaro gĩkĩ.
Tena nashukuru mchungaji
Tena ngacokeria mũtungatĩri ngatho
kwa sababu ya kunipa nafasi ya kuhubiri akiwa ameketi nyuma yangu.
nĩ ũndũ wa kũmba kanya ga kũhunjia ekarĩte aba buba yakwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Si rahisi sana.
Ti ũndũ mũhũthũ ũguo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Ni kibali na neema.
Nĩ kĩheo na wega wa Ngai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kwa hivyo asante sana mchungaji kwa nafasi hiyo.
Koguo thengiũ mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kanya kau.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Ningetaka mkalimani wangu aseme hai, awasalimie.
Ningĩenda mũtaũri wakwa hai mwa Jesu agocwe.
Amen.
Sorry Moses nĩ mbonokete na gĩkuũ kĩa muoyo tũkirĩrĩriei tũigue kiugo kĩa Ngai.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki na watende mema.
Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mwa Jesu agocwe.
Hebu nione wale tuko pamoja sasa tukiendelea.
Nĩrenda kuona arĩa twĩ vamwe tũkĩthiĩ na mbere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Wakati huu ni wakati muhimu
Nĩ kahinda kega ka maana
ambapo tunaenda kunenewa na Mungu,
karĩa ko tũthiĩte kwarĩrua nĩ Ngai,
na Mungu wetu hutunenea kwa njia tofauti tofauti.
na Ngai witũ atwarie na njĩra ngũrani ngũrani.
Ningetaka kwanza tutangulie kwa kusoma maandiko
Ningĩenda twambĩrĩrie na gũthoma maandĩko
katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza,
kuma na kiugo kĩ thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene.
Wa kwanza,
Wa mbere,
mlango wa 25,
chapter 25,
kwanza nisome mstari wa kwanza
thome mũraini wa mbere,
kisha niruke mstari wa 4 mpaka wa 8.
njoke nyume vau tũthiĩ mũraini wa 4 nginya wa 8.
Mambo ya Nyakati
Maũndũ ma matukũ ma tene
mlango wa 25, nitasoma verse 1,
25, nĩ thoma mũraini wa mbere,
kisha nisome verse 4 to 8.
kuma vau thome mũraini wa 4 nginya wa 8.
Alafu nitawaambia maandiko mengine ambayo tutasoma.
Kuma vau nĩngũmwĩra maandĩko mengi marĩa tũkũthoma.
Biblia inasema ya kwamba tena Daudi na maakida wa jeshi wakatenga kwa utumishi baadhi ya wana wa Asafu na wa Hemani na wa Yeduthuni watakao tabiri kwa vinubi na vinanda na matoazi.
Kĩrĩkanĩro gĩkauga
Hii ndiyo hesabu ya wafanyakazi sawasawa na watumishi wao. Soma mstari wa kwanza.
Mũraini wa mbere ũkauga, ningĩ Daudi na anene a Alawii nĩmathurire mbarĩ ici cia Alawii nĩguo itongorie magongona ma gũthathaiya Ngai, mbarĩ ya Asafu, Hemani na ya Jeduthuni, acio maarĩ a kũhunjagia ũhoro wa Ngai na kũina nyĩmbo makĩhũraga inanda Na thani iria ihũrithanagio ikagamba. Ũyũ nĩguo mũtaratara wa andũ arĩa mathurirwo na mawĩra mao.
Twende mstari wa 4. Hemani wana wa Hemani, Bukia, Matania, Uzieli, Shebueli na Yeremothi, Hanania, Hanani, Eliatha, Gidalti na Romamti-Ezeri, Yoshbekasha, Malothi, Hothiri, Mahaziothi. Hao wote ndio wana wa Hemani muonaji wa mfalme, kwa maneno ya Mungu ili kuinua pembe. Naye Mungu akampa Hemani wana 14 na binti watatu. Hao wote waliamliwa na baba yao waimbe nyumbani mwa Bwana wakiwa na matoazi, vinanda na vinubi kwa utumishi wa nyumba ya Mungu. Asafu, Yeduthuni na Hemani wakiwa wanaamriwa na mfalme, na hesabu yao pamoja na ndugu zao waliofundishwa kumwimbia Bwana. Waliofundishwa kumwimbia Bwana wote waliokuwa wastadi walikuwa 288. Wakatupiwa kura ya ulinzi wao sawasawa wote, mdogo kwa mkubwa, mwalimu kwa mwanafunzi.
Twambĩrĩrie mũraini wa 4. Ariũ 14 a Hemani marĩ Bukia, Matania, Uzieli, Shebueli, Jerimothu, Hanania, Eliatha, Gidalti, Romamti Ezeri, Joshibekasha, Malothi, Hothiru na Mahaziothu. Ngai aheire Hemani ũrĩa warĩ mũnabii wa mũthamaki ariũ acio 14 na airĩtu atatũ o ta ũrĩa amwĩrĩire nĩguo amũhe ũhoti. 6. Ithe wao nĩwe wamatongoragia makĩhũra thani iria ihũrathanagio ikagamba na inanda. Hĩndĩ ĩyo gũthathaiya hekarũ-inĩ, nao Asafu, Jeduthuni na Hemani maathagwo nĩ mũthamaki. 7. Andũ acio othe 24 maarĩ njorua cia mawĩra mao. Onao Alawii acio angĩ nĩmarutĩtwo kũina. Othe maarĩ andũ 288. Othe mũkũrũ na mwĩthĩ, njorua na ũtarĩ njorua, mathuraga mawĩra macio na njĩra ya gũikia kura.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Ningetaka tuende katika kitabu cha Yakobo
Ningĩenda tũthiĩ ibuku rĩrĩa Jakubu,
4, tutasoma mstari wa 3 pekee. Yakobo 4 mstari wa 3. Yakobo
ibuku nĩ rĩa Jakubu
4 mstari wa 3.
4 mũraini wa 3.
Biblia inasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Soma.
3 ikauga mũhoyaga na mũtiheo tondũ mũhoyaga ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩ gũkorwo mwendaga kũhũthĩra kĩrĩa mũkũheo na gwĩkenia na maũndũ moru.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani Jesu agocwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako juu.
Aũkĩria njara yaku igũrũ.
Haleluya.
Haleluya.
Leo ningetaka kuongea kuhusu skills in serving God.
Nĩrenda kwarĩrĩria kĩheo kana Kaũgĩ ga gũtungata Ngai
ama ujuzi katika kumtumikia Mungu.
kana ujuzi wa gũtungatĩra Ngai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Na hapa tutaongea sana pamoja
Na aba nĩ tũkwaria mũno vamwe
na tutaulizana maswali.
na nĩ tũkũrania ciũria.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Na tutabadilishana mawazo.
Na nĩ tũgũcenjania meciria.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Je, kumtumikia Mungu
Kana gũtungatĩra Ngai
kunahitaji ujuzi
nĩ kũrenda ũũgĩ
ama kunahitaji tu roho?
kana kũrenda Roho Mũtheru?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Naomba tu niulize mtu mmoja.
Nĩngĩenda mbũrie mũndũ ũmwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Brother Patrick,
Ndugu yetu Patrick,
kutumikia Mungu kunahitaji ujuzi ama kunahitaji roho peke yake?
gũtũmĩkĩra Ngai kũrenda ũũgĩ kana skills kana Roho Mũtheri?
Aha, yeye anaona inahitaji roho tu.
Ona nĩ roho tu.
Bwana Dickson, kutumikia Mungu kunahitaji roho ama kunahitaji ujuzi ama kunahitaji zote mbili? Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Rutere auga ciothe igĩrĩ. Mwa Jesu agocwe mũno.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Wakati mwingine tulipookoka,
Mahinda mengi rĩrĩa twavonoka, Mwa Jesu agocwe,
Bwana Yesu asifiwe sana, na tukaingia katika huduma,
na tũgĩtonya thĩinĩ wa wĩra,
tulifikiria ya kwamba kutumikia Mungu
tũgĩciria gũtungata Ngai
kunahitaji tu uwezo wako
kũrendekana tu ũhoti waku na Roho Mũtheru.
na Roho Mtakatifu, na kama hauna Roho Mtakatifu, uwezo wako peke yake unatosha.
Na akorwo ndwĩ na Roho Mũtheru, ũhoti wake ke mwene nĩ mwĩganu.
Nasema uwezo wako binafsi unatosha.
Ũhoti waku nĩ mwĩganu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Sasa Mungu alikuwa akinisaidia kujiuliza ya kwamba je, tunahitaji ujuzi katika njia yoyote tunapomtumikia Mungu?
Koguo Ngai nĩ ũrandethagia kwĩyũria kana nĩ tũrenda ũũgĩ wa gũtũmĩkĩra Ngai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Je, tunapomtumikia Mungu kwa kuimba kunahitaji ujuzi?
Rĩrĩa tũgũtungatĩra Ngai na kuina nĩ kũrenda ũũgĩ.
Je, wakati ambapo tunamtumikia Mungu kwa kuhubiri kuna ujuzi unahitajika?
Tũkĩhunjia Ngai kwĩna ũjuzi ũrendeka.
Wakati unapoomba kuna ujuzi unahitajika?
Na rĩu rĩrĩa tũkũvoya kwĩna ũũgĩ ũrendeka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Na nikawa nikiangalia maandiko nikaona ni kweli.
Na ngĩroria kĩrĩkanĩro ngĩona nĩ ũma.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Sisi zote tumevaa nguo.
Tuye tuothe twĩkĩrĩte nguo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Ndugu yangu hapa amevaa nguo.
Mũrũthia witũ ekĩrĩte nguo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
My sister hapa amevaa nguo.
Sister wetu aba ekĩrĩte nguo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Wakati ulifikiria kuhusu hiyo nguo
Rĩrĩa ũrecirie ũhoro wa nguo ĩyo
na ukaona ni nzuri nafaa kuivaa,
na ũkĩona nĩ mbega nĩ ĩbatiĩ gwĩkĩra,
kwanza uliijaribia uone kama inatoshana na mwili wako,
mbere ĩyo ũrekĩrire wone kana nĩ ĩgane na mwĩrĩ waku.
kama ilikuwa ile ready made kwa duka.
Akorwo nĩ ready made ndukari.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Lakini kama ulienda kwa fundi,
No akorwo ũrathiĩre kwĩ bundi
alienda akakuwekelea kipimo,
akĩthiĩ agĩgwĩkĩra biti,
akapima huku kwa mabega, akapima mikono, akapima waist, akapima urefu,
agĩkũthima ciande, akĩthima njara ũraca, agĩcoka akĩroria kũrigica, akĩnaroria kana nĩ akũthimĩra gakinyĩte maru,
ili akushonee nguo ambayo inatoshana na wewe.
nĩgetha agũtumĩre nguo ĩrĩa ĩkwĩganĩrĩte.
Alitumia kitu kinaitwa skills
Agĩtũmĩra ũndũ wĩtagwo ũũgĩ kana ũũgĩ kana ujuzi.
ama ujuzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Umewahi kuenda kwa fundi ambaye hana ujuzi,
Wanathiĩ kwĩ bundi ũtaramenya ũrĩa areka ndarĩ na ũũgĩ,
akakushonea kitu
agagũtumĩra kĩndũ,
alafu unatoka
ũkauma
ukijiangalia unashangaa.
weroria na gĩcicio ũkamba ũkamaka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Mtu akutengeneza trouser,
Mũndũ agũtumĩre mũbuto,
ukiangalia unashindwa, hey, kwani
waroria ũkarigwa ai,
ukivaa unakaa kama umefungwa mpaka na napkins ndani.
mũbuto ũrĩa watũmĩrwo ũkoneka ta ko wĩkĩrĩte tũrĩa tũbarũkagwo nĩ ũndũ wa mbubu na cucu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Kwa hivyo katika maisha huwa tunahitaji ujuzi katika mambo mengi.
Koguo thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ twendaga ũũgĩ maũndũ-inĩ mengi.
Unapoenda kujengewa nyumba unatafuta mtu mwenye ujuzi.
Rĩrĩa wathiĩ gũtumĩrwo nyũmba ũcaragia mũndũ wĩna ũũgĩ.
Akina mama wanapoenda kusukwa
Rĩrĩa atumia mathiĩ kũwĩndwa
wanatafuta mtu ana ujuzi.
Maroragia na macaragia mũndũ ũrĩa wĩna ujuzi.
Na sisi wazee huwa tunajua ukiendea mtu ako na ujuzi.
Na nĩ twĩ athuri tũmenya ũkĩthiĩ kwĩ mũndũ wĩna ũgĩ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kuna vile utaenda saluni urudi,
Kwĩna ũrĩa ũngĩthiĩ saruni ũcoke
we hicho kichwa mtu akiangalia naona hapana,
na mwene kũroria one aikabai.
kichwa hicho kimefanyiwa madharau.
Ũcio anĩtherwo araĩ narĩo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Kwa sababu kuna ujuzi ambao unahitajika.
Nĩ tondũ kwĩna ujuzi ũrĩa ũrendeka.
Naye Mungu ndiyo anahitaji huduma kwetu,
Nake Ngai nige Ngai nĩ ũrenda ũtungata kuma gwetũ,
anahitaji tujitolee kwa roho zetu, anataka tutumie uwezo wetu,
nĩ ũrenda twĩrutĩre ngoro cietu, twĩrutĩre ũhoti wetu, no makĩria ya ũguo nĩ ũrenda ujuzi
lakini zaidi na hayo anahitaji ujuzi ili kutokee kitu kizuri kitakachompendeza.
nĩgetha kumĩre kĩndũ kĩega gĩkũmũkenia.
Katika maandiko ambayo
Thĩinĩ wa maandĩko marĩa
tumesoma kuhusu mfalme mmoja.
twathoma ũndũ wa mũthamaki ũmwe, mwa Jesu agocwe,
Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye anaitwa Daudi.
ũrĩa wetagwo Daudi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kwa sababu Daudi alikuwa mfalme na pia alikuwa kama kuhani.
Nĩ tondũ Daudi arĩ mũthamaki na bado arĩ mũthĩnjĩri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Alikuwa katika huduma ya Mungu katika hekalu.
Thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai hekarũ-rĩ,
Walipoenda kuabudu,
rĩrĩa mathiire kũvoya agĩcaria andũ.
alitafuta watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Watu wenye ujuzi.
Andũ maĩ na ujuzi kana ũũgĩ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Alafu watu wale wakatafutiwa mwalimu.
Andũ acio mathuriwe nĩ Daudi magĩcarĩrua mwarimũ,
Walitafutiwa mwalimu wa kuwafunza
magĩcarĩrua mwarimũ wa kũmathomithia
jinsi ya uimbaji.
atĩ ũhoro wa wini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kwa nini Mungu anataka watu wafunzwe kumuimbia?
Nĩ ndũĩ Ngai arenda andũ marutwe kũmũinĩra.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kwa sababu pia Mungu hupenda huduma, hupenda kupokea sifa tamu.
Nĩ tondũ anake Ngai nĩ wendaga kwamũkĩra ũgoci wĩna mũrĩo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Haleluya.
Haleluya.
Kama wewe pia.
Tawe wanawe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Hapa huwa ninaangalia tu.
Aba nĩ ndoragia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Wakati ambapo vikundi tofauti tofauti tunaimba.
Rĩrĩa ikundi ngũrani ngũrani iraina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kuna wakati wengine wataamka kuimba hapa,
Kwĩna mavinda mengi angĩ magũkĩra kwina aba.
alafu ukiangalia watu kwa viti unaona wanafanya fanya hivi.
Wacoka waroria arĩa mekarĩte thĩ ũrona ciongo irathiĩ ũguo.
Kama Baba Kagendo mimi muangalia sana.
Taniĩ Thoburo nĩ mũroragia mũno.
We, ni mimi nakuangalia.
Oh, taniĩ nĩ ndoragia baba wa Kagendo mũno.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Wakati wimbo unaendelea huwa ninaangalia vile ana respond.
Rĩrĩa rwĩmbo rwathiĩ mbere nĩ ndoragia ũrĩa areka kana ũrĩa aroca.
Wakati mwingine akiwa pale huwa ninaona akifanya fanya hivi.
Rĩrĩa ai bau no ũkoragwo akĩrũtha ũguo,
Naona wakati mwingine anafanya vidole hivi.
ũkona vingo ĩngĩ arũtha ũguo,
Naona kuna vile hiyo wimbo inamuingia.
ũkaroria akona kwĩna ũrĩa rwĩmbo rũu rũramũingĩra.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwana Jesu agocwe.
Kwa nini anafanya hivyo?
Nĩkĩ areka ũguo?
Kuna kitu kimefanywa kinamvutia.
Kwĩna kĩndũ kĩrekwo kĩamũgucĩrĩria.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwana Jesu agocwe.
Kama wewe ukiwa mwanadamu
Akorwo we wĩ ta mũndũ
unahitaji kusikia kitu ambacho kinakuvutia.
no ũrenda kwĩgua kĩndũ kĩrakũgucĩrĩria.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwana Jesu agocwe.
Je, Mungu unafikiria hawezi hitaji kitu ambacho kinampendeza?
Nake Ngai no wĩcirie atĩ kenda ngĩenda kĩndũ kĩramũkenia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwana Jesu agocwe.
Kwa hivyo nikaanza kugundua hivi vitu tunavyotumia huku, keyboard na vitu vingine, vinanda vilianza kitambo.
Koguo ngĩũka kũmenya indo ino tũtũmagĩra gũkũ, keyboard na maspika, inanda ciambĩrĩrie tene.
Hata kuna zingine hatuna hapa
Ana kwĩna ciingĩ nyingĩ tũtarĩ na nĩ twaithoma bau.
na tumezisoma hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwana Jesu agocwe.
Mungu alikuwa anafurahisha kuimbiwa wimbo mzuri na vitu hivyo.
Ngai nĩ wakoragwo agĩkenio nĩ kuinĩrwo na indo icio mbega.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwana Jesu agocwe.
Kwa hivyo kukawa na watu 24
Gũgĩkorwo kwĩna andũ 24
ambao walikuwa wametengwa wa kuimbia Mungu.
arĩa macagũrĩtwe kuinĩra Ngai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwana Jesu agocwe.
Na wengine tumesoma 288.
Na angĩ 288.
Hebu fikiria hiyo kwaya ilikuwa inatoshana aje?
Ũkĩneyũria katu ya nginya 200 na andũ acio maĩ 288.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwana Jesu agocwe.
Ushindi tuko wangapi?
Ushindi twĩegana
Young Mothers tuko wangapi?
Na Young Mothers twĩ egana?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Neema tuko wangapi?
Neema twĩ egana?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Hapa Daudi katika hekalu kunaimba watu wasiopungua 288
Aba Daudi atĩ thĩinĩ wa hekarũ nĩ kũraina andũ 288
na wanapitishwa katika kupewa ujuzi.
na mabĩtũkĩrĩtue yani kũrutwa.
Kwa hivyo kukawa kuna waimbaji na walimu wao.
Koguo kwaĩ na aini na arimũ ao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Ambao walikuwa wakiwafunza jinsi ya kuimba vizuri.
Arĩa mamarutaga ũhoro wa kuina wega.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Nataka tuangalie mambo hapa practically.
Nĩenda tũrorie maũndũ aba gĩkuoneka kuoneka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Diki, hebu niwekee beat yoyote ya worship.
Ndiki mbĩkĩrĩra mbiti wa yothe ya kũgoca.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Wewe huwa unahitaji kitu kizuri.
We ana nũrenda kĩndũ kĩega.
Na unajua wakati ambapo kitu fulani ni kizuri ama si kizuri.
Nĩ no menyaga kĩndũ gĩ kĩega na gĩtarĩ kĩega.
Kuna wakati tulikuja kuimba hapa kama kwaya,
Kwĩ hingo twokire kuina bata kwaya.
tumemaliza alafu unasikia makofi.
Twathire ũkĩuca tũmakobi tũhũrĩtwo wega.
Kakofi kamoja huko na kengine huko.
Ũgĩcoka ũkĩigua ikobi rĩmwe mwena ũrũ rĩngĩ mũico ũrĩa.
Hata wewe mwenyewe ukiketi unajiambia wewe ndio ndoto.
Ana wokuinaga ũkiuga wĩkare tondũ waiguire rĩa bata ingĩtheri gũti ũndũ neka.
Wacha tuongee ukweli.
Tiga twarie ioma.
Sio ni ukweli?
Githĩ ũcio ti ũma?
Na kuna wengine wakati hata wanaimba
Na kwĩ mahinda mengĩ rĩrĩa maraina
hata hawajamaliza watu wanapiga makofi.
ana matarĩ marathirie makabũrabũra mbĩ andũ acio angĩ.
Alafu unaona mwingine na hajaitwa anatokea anakuja.
Ũkona wĩngĩ aigua morali wa bĩa mũno wanake akengaĩra kuina.
Ni nini kimemvutia?
Nĩ ndũĩ kĩamũgucia.
Kuna kitu kizuri amesikia.
Kwĩna kĩndũ kĩega egua.
Je, unafikiria Mungu hapendi vitu quality?
We ũreciria Ngai ndendaga indo ciĩna ũgima mwega.
Aya, nilikuwa nimesema niwekewe beat.
Nĩraĩ na gwambĩkĩrwe biti.
Aya, ndio hiyo sasa.
Anga ti ĩyo rĩ.
Naimba na wewe.
Tũraina nawe.
Hakuna.
Mungu kama wewe hakuna popote.
Haya. Umetusikia aje? Tumeimba vizuri?
We watu waigua atia we? Twaina wega.
Haya, kila mtu atoe maoni yake.
O mũndũ nĩ arute woni wake.
Wewe umesikia aje?
Waigua atia we?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Tumeambiwa hatukuimba vizuri.
Nĩtwĩrwo tũtiaina wega.
Kama binadamu hajasikia tukiimba vizuri.
Agakorwo mũndũ wa thĩ ndanegua kana mũndũ ndanegua tũkina wega.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Unafikiria Mungu naye angetupea marks ngapi?
Ona takwa tũngĩagwata ndwĩ mbere ya Ngai.
Kwa hivyo Mungu pia anahitaji a quality service.
Koguo kuma nake Ngai nũrenda kĩndũ kĩiganĩru kĩ thĩinĩ wa kĩgongona.
Nilienda mahali tukaenda kuimba kuongoza, nikaongoza watu kanisani wimbo.
Tũkĩthiĩ vandũ kwina ngĩthiĩ ngĩtongoria andũ rwĩmbo twine.
Sitakwambia ni wapi.
Tengwĩra nĩkũ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Hakuna
Mungu kama wewe hakuna.
Hivyo sasa ndivyo inafaa kuimbwa, si ndio? Sasa vile nilianza nilisikia maajabu. Hakuna
Kuna Mungu kama hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama.
wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu. Mimi nikachanganyikiwa.
Niĩ ngĩnatukanĩrwa.
Nikashindwa hata niongoze nini tena sasa.
Anake na rĩu niĩ nĩ nduanongorie ndũĩ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Wakati tunampea Mungu huduma yoyote,
Rĩrĩa tũraba Ngai ũtungata wa wothe,
inahitaji ujuzi.
nĩ tũrenda ũũgĩ.
Mungu anafurahia kukiwa na skills.
Ngai nĩ ũrakena gũgũkorwo na ũũgĩ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Si hivi hivi tu.
Tu wa ũguo tu.
Sasa nilichanganyikiwa nikashindwa ni nini.
Rĩu ngĩtukanĩrwo ngĩrigwo nĩ ndũĩ.
Ile keyboard iko na kitu kinaitwa beats.
Keyboard ĩno kwĩna kĩndũ gĩtagwa beat.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na zimetengenezwa ili kutengeneza wimbo.
Na kĩthondeketwo nĩguo kĩthondeke rwĩmbo.
Uimbaji uko na vitu vitatu, uko na kitu kinaitwa beat,
Ũini wĩ indo ithatũ, kĩmwe gĩtagwa beat,
kuna kingine kinaitwa melody,
kwĩna kĩndũ kĩngĩ gĩtagwa melody, na kwĩna kĩndũ kĩngĩ gĩtagwa rhythm.
na kuna kitu kinaitwa rhythm. Rhythm. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Sasa Usipoingiana hivyo na vile imetengenezwa,
Koguo akorwo tũwĩngĩrana na ũrĩa ciĩngĩranĩtue, no nginya korwo kwĩna gatatizo bandu.
kutakuwa na hitilafu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Kwa hivyo si makosa.
Koguo ti mabĩtia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Mtu akija ufanye mazoezi.
Mundu agiuka eke mazoezi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Ili umpee Mungu kitu ambacho kinasikika kinafaa.
Nigetha uke ube Ngai kindu kiria kireguika ni kindu kibatie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Ndio sababu waimbaji wakachaguliwa,
Nikio giatumire aini mathurwe,
alafu wakawekwa katika mafunzo.
alafu makigwa thiini wa urutwa.
Huyo fundi ambaye alikushonea nguo,
Mundu wa gutumire nguo
kama hangefundishwa jinsi ya kufanya,
angikorwo ndarutitwe uria kuruta wira,
hangeweza kukufanyia hiyo nguo nzuri.
ndangiakurutire wira mwega wa nguo ĩyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Kwa hivyo tunapomtumikia Mungu, skills are necessary.
Koguo tugitungatira Ngai, ujuzi nurendeka
Katika kuimba,
nginya kuina
skills are necessary.
ĩĩ nĩ irendeka, ujuzi nũrendeka na nũrabatarania.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Sijui kama umewahi kugundua,
Ndici kana wana ũkakomenya.
na hii nitasema microphone kidogo. Asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Na kuna tofauti ya skills na talents.
Kwĩna ngũrani ya kaũgĩ na kĩbeo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Talent ni natural.
Kĩbeo nĩ ũndũ wa kawaida.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Inakuja kwa maumbile tu.
Yũkaga woguo wambirwo ikinengerana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Lakini ikija ni ujuzi,
No gũka atĩ nĩ kaũgĩ kengĩ bandũ,
kuna kujikaza na kufanya practice.
kwĩna kwĩrutanĩria na kũthiĩ practice.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Ili uweze kufanya kitu kwa njia inayofaa.
Nĩgetha wĩke ũndũ kwa njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Kwa hivyo wakati tunatumikia Mungu,
Koguo rĩrĩa tũgũtungatĩra Ngai,
kupata mafunzo ya kumtumikia Mungu kwa njia yoyote ni vizuri.
kũgĩa na ũũgĩ na ũrutwa wa gũtungatĩra Ngai nĩ ũndũ mwega.
Kufunzwa jinsi ya kumwimbia Mungu si makosa.
Kũthomithua ũndũ wa kuinĩra Ngai ti mabĩtia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Amen.
Amen.
Usiseme mimi naongozwa na Roho Mtakatifu ndiye atashuka.
Ndũkauge we ũtongoragio nĩ Roho Mũtheru no kwa gwĩkũrũka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Skills are necessary
Ujuzi nĩ wa nginya
ili tuweze kumpea Mungu quality service.
nigetha tũbe Ngai kĩndũ kĩiganĩru na kĩega.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Wale huwa wanaimbia president,
Arĩa mainagĩra mũtongoria wa bũrũri,
kwa sababu hata State House iko na kwaya.
tondũ State House ĩkoragwo ĩna kwaya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Ukiangalia vile wanaimba, kwanza wanafanya practice kitu kama mwezi mzima.
Ũgakũroria ũrĩa mainaga, mekaga practice ta mweri mũgima.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Wakati kuna sherehe za kitaifa,
Rĩrĩa kwĩna maũndũ ma kĩbũrũri,
askari na wanajeshi wanafanya practice kwa muda mrefu sana,
borithi na njeci ciĩkaga practice kahinda karaca mũno,
ili ile siku ikifika,
na nĩgetha mũthenya ũcio wakinya,
kile kitu atafanya mbele ya rais.
kĩrĩa kĩothe mageka mbere ya mũtongoria wa bũrũri,
Inafika wakati mpaka unakuta rais ametoka kwa kiti chake anaanza kuimba na wao.
ũcoke ũkinye ũkĩnakora maĩ kĩbarore nake mũtongoria wa bũrũri barĩa no agwatanĩra nao.
Je, tumewahi kuimba Mungu akasimama akiwa mbinguni hata kama hatumuoni?
Twanakorwa nĩ twainire narĩ mũthenya ũmwe Ngai agĩũkĩra gĩtĩrĩ gĩake kĩa ũnene ainanĩria vamwe na atue.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Ama unaimba mpaka Mungu anasema usiukatangikira.
Ama pengine unaimba hata Mungu mbinguni anaweza sianyamaze.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Kwa hivyo ujuzi
Koguo ũũgĩ kana ujuzi ni wa bata,
ni muhimu, lakini ujuzi utafutwa.
no ujuzi kana ũũgĩ gwocaragua.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Haitokani na maumbile.
Ũcio ndumanaga na kũmbwa,
Lakini mtu ambaye ako na kipawa,
no mũndũ ũrĩa wĩna kĩheo
ikiongezwa ujuzi,
gĩgakuongererwo ujuzi,
mambo yanakuwa mazuri kabisa.
maũndũ mathimanaga wega wega.
Katika kitabu cha Yakobo
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu
tumeambiwa pia kuna ujuzi wa kuomba.
nĩ twĩrwa kwĩna ũũgĩ wa kũvoya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na Jesu agocwe.
Unajua hata kuomba kuna ujuzi.
Naweze wanakuvoya kwĩna ujuzi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Kuna maombi mengine utaomba
Kwĩna mavoya mengi ũkũvoya
ambayo yamekosa ujuzi,
marĩa mo matarĩ na ujuzi,
yawe hata hayapiti hapa.
Matanakinya abo ũguo bakambara mbubule gaku.
Tumesoma Yakobo 4 mstari wa 3.
Twathoma Jakubu 4 mũraini wa 3 ĩkauga atĩrĩrĩ,
Inasema ya kwamba tunaomba lakini hatupati kwa sababu ya kuomba vibaya.
nĩtũvoyaga no tũtigĩcaga nĩ tondũ wa kũvoya ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩguo yandĩkĩtwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kwa hivyo unaweza kuomba na usipate.
No wovoe no ũrege kũgĩa.
Kumbe hata maombi yako na formula.
Anga ana mavoya maivomira kana mũtaratara.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Hata mtoto kwa mzazi.
Wana mwana kwĩ mũciari.
Sasa tuseme wewe ni baba yangu.
Tuge wewe baba ya wakwa.
Ama hata yule promise wangu aje kwangu.
Na promise wakwa oke gwakwa.
Aje aniulize,
Aukiamburie.
baba iratu ciakwa ni irathie nukungurira ka tungurira.
We nani? Wajua ile jumu yangu ilishaisha, unaninunulia ama uninunulie?
What answer do you expect me to give you?
Ũreciria nĩ anja ĩrĩkũ ngũmũba?
Nitamwambia mara moja tengugurira.
Once nginamwĩra ati sitakununulia ama na nguci.
Ama kofi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu anafikiria naomba lakini ameomba vibaya.
No ndo areciria nĩ kwa aravoya, no aravoya naĩ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ma Jesu agocwe.
Kwa hivyo hata katika maisha ya kawaida wakati ambapo tunaomba ama tunaitisha vitu,
Koguo na mũtũrĩre wa kawaida rĩrĩa tũravoya kana tũretia kĩndũ,
kuna njia ya kuomba.
kwĩna njĩra ya kũvoya.
Ukiwa mzee huwezi fika kwako kwa sababu uko na njaa.
Wĩ mũthuri ndũkinya gwakwa tondũ wĩna ng'aragu,
Guku ni kuruga gwaka ni gwikarwo ũguo.
nĩ mũkũrugagio kana mũtiramba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jesu agocwe.
Sasa wewe umekuwa wakati huo mwingine wote hujakuwa ukila.
Bingo ĩngĩ yothe ndũkoragwo ũkĩrĩa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Ilikuwa shida gani ukiuliza tu kwena kanyamu ningiria?
Utakuwa na shida gani ukiuliza mama watoto, hii na isijaa kuna kitu naweza nipea at least.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kwa hivyo maombi tumeambiwa tunaomba lakini hatupokei.
Mavoya nĩ tũvoyaga no tũtingĩgĩa.
Kwa nini hatupokei?
Nĩkĩ tũtangĩgĩa?
We are using the wrong approach.
Tũrathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kuna njia ya kumwendea Mungu.
Kwĩna njĩra ya kũthiĩ kwĩ Ngai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kwa hivyo tunapoenda mbele za Bwana,
Koguo rĩrĩa twathiĩ mbere ya Ngai,
kwanza, kitu cha kwanza,
koguo kĩndũ kĩa mbere
muinue na umtambulishe.
wambe ũmwambararie no mũtĩe no mwambararie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umwambie vile alivyo mkuu.
Wambe ũmwĩre Ngai wĩ mũnene.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wewe ni Mungu wa ajabu.
Wĩ Ngai wa magegania, gũtiaroneka Ngai wĩngĩ tawe.
Hakuna mwingine kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Kwanza umpee Mungu nafasi ya kusikia yeye ni nani kwako.
Mbere ũve Ngai kanya ga kwĩgua mũndũ ũyũ no ũramenya no ũrandĩa na no ũrandambũra.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Kisha umshukuru Mungu.
Ũcoke ũmũcokerie ngatho,
Umwambie asante kwa vile ulinitendea jana.
ũmwĩre Ngai nĩ wega nĩ ũrĩa ũrambĩkĩire.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Kuna siku nilikuwa mgonjwa ukaniponya.
Kwĩ mũthenya ndĩrarĩ mũrwaru wa mboria.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Kwanza unamwendea kwa style.
Ũkathiĩ na kamũbango fulani,
Alafu kisha uende kwa kuomba msamaha, Mungu nisamehe.
ũcoke ũthiĩ ũvoe ũrekero.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Mungu nilikukosea.
Ngai ngĩkũbĩtĩria, nĩ nyũmbĩtwe na ndaka nĩ mũndũ mũbũthũ.
Mimi ni undongo, ni mdhaifu. Kama kuna kitu kilikuwa kinamuweza Mungu kwa Daudi,
Akorwo gwĩ kĩndũ kĩabotaga Ngai kwĩ Daudi,
ni jinsi ambavyo Daudi alikuwa anamuendea Mungu.
nĩ ũrĩa Daudi athiĩ agendaga mbere ya Ngai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Daudi alikuwa anamwendea Mungu mpaka Mungu anasahau Daudi alikuwa na makosa.
Kwĩna ũndũ Daudi agendaga kwĩ Ngai nginya Ngai akariganĩrwo nĩ mabĩtia ma Daudi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Kwa sababu ya kujua the approach, how to approach God.
Nĩ ũndũ wa kũmenya ũrĩa agwĩkinyia kwĩ Ngai na ũrĩa akũthiĩ anyihĩtie amwĩre.
Sasa ukishamtambulisha,
Koguo wamũmenyithia kana wekara mbere yake ũkĩmũteaga na ũkĩmũtambũraga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Alafu kisha umuinue, umuonyeshe jinsi alivyo mkuu.
Wawe mwene ũmuonie ũrĩa e mũnene,
Umshukuru kwa matendo yake.
ũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make, wĩrire mehia maku.
Utubu dhambi zako. Sasa hata ukienda kumwambia Bwana,
Rĩu ana ũkathiĩ kwĩra Mwathani, Mwathani,
lakini Mwathani kuna rĩu kuona kanyamu nguvoyaga.
hata kama ni hivyo Mungu kuna kitu na kuomba.
Mwathani no witikire tu undirikane.
Mungu unaweza kubali tu unikumbuke.
Tayari umetengeneza njia.
Pio Biũ no wambire kũthondeka gacĩra.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Lakini kuna njia ambayo utamwendea Mungu
No kwĩna njĩra ũngĩthiĩ kwĩ Ngai
ukose chochote.
ũture kĩothe.
So ni nini kinazuia hata maombi yetu tukienda mbele za Mungu kwa sababu ya kukosa ujuzi yawe hayasaidii chochote?
Rĩu koguo nĩ ndũĩ tũturaga nĩgetha tũkĩthiĩ mbere ya Ngai na twamũvoya tũgatura wa kĩothe.
Namna ya kwanza leo nimekuambia approach.
Kĩndũ kĩa mbere nĩ ũrĩa ũgendaga gwĩke.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jambo la pili ni nia. Maombi yale unaomba yako na nia nzuri.
Maboya marĩa ũvoyaga mena muoroto mwega.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kwa sababu kama unaenda kwa Mungu
Ta maũndũ maingĩ kana ũkĩthiĩ kwĩ Ngai,
akorwo genda mbere ya Ngai ukivoya ukauga Mwathani nakuvoya undathime
ukienda mbele zake Mungu unamwela Mungu, nakuomba unibariki.
nikenda ng'ania ndoria agaconoka
Ndio sababu neiba wangu akiniangalia anasikia aibu, akiona vile nimenunua kigari kikubwa ya kupanda.
ona uria Mwathani ona uria nderemete. Bwana Yesu asifiwe sana. Ciana ciakwa irathimwe
Mwambie watoto wangu wabarikiwe.
nginya ciandĩkage ciana cia arĩa angĩ itũra rĩrĩ.
Ndio wewe akiwapea kibarua ya kuchimbua na kutoa manyoya ya ng'ombe kwa hii jiji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Sasa wewe mbona unataka watoto wako wabarikiwe, wale wengine wawe watumwa wao?
Nĩkĩ ũrenda ciaku irathimwe ciria cingĩ ciage ngombo gwaku?
Hata ukishinda hapo ukiomba,
Ana ũgatinda bau ũkĩboya.
umeomba vibaya, kwa sababu umeomba kwa nia mbaya.
Ũraboya nayo nĩ tondũ ũraboya na njĩra ĩtagĩrĩire.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Nia yako si nzuri katika maombi.
Ĩ muoroto waku ti mwega maboya-rĩ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Wakati wowote utajikuta unaomba,
Mahinda marĩa mothe ũgakorwo ũkĩboya,
usiambie Mungu, Mungu nibariki ili adui zangu
ndũkĩre Ngai ndathima nĩgetha thũ ciakwa megue thoni.
waaibike. Afadhali umwambie Mungu, nibariki ili adui zangu watambue ukuu wako.
Ana nĩ kaba wĩre Ngai, ana Ngai ndathima nĩgetha thũ ciakwa itambũre ũnene waku.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kwa sababu sasa wakiaibika, alafu Mungu sasa anasaidika na nini?
Rĩu maconoka maconorithio rĩu atetheka na ndũĩ.
Hata Mungu mwenyewe sasa hapo umemsaidia na nini?
Ata ana Ngai ũguo ũkũmwĩraga ũramũteithia na ndũĩ Ngai ũcio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kwa hivyo motive, unaomba kwa nia gani?
Ũndũ nĩ ũraboya na muoroto ũrĩkũ?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Tukiomba kwa nia mbaya ndio tumeambiwa
Twaboya na muoroto mũthũku nĩguo twerwa gũtirĩ kĩndũ tũkona.
hakuna kitu tutapata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
The motive.
Ĩ na njĩra ĩyo kana ũndũ ũcio.
Ni motive gani uko nayo wakati ambapo
Nĩ muoroto ũrĩkũ ũcio wĩ naguo rĩrĩa ũraboya?
even the manner in which we pray.
Ana mwĩkarĩre ũrĩa tũboyaga naguo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Jinsi ya kuomba.
Ĩ njĩra ya kũboya.
Kuna mambo mengine utamwambia Mungu
Kwĩna maũndũ maingĩ ũkera Ngai
alafu aone hakuna haja.
one abatie na bata.
Nilisikia mwingine anaomba,
Ngĩigua wĩingĩ akĩboya,
riu Mwathani kana kuoya uke riu
we Mungu nimekuomba sasa ukuje.
na kuoya uke na ndugatomane Mwathani.
Ukuje na usitume bibi akuje ama na usitume mwingine, wewe mwenyewe Mungu ukuje.
Sasa nani amekwambia uanze kupea Mungu masharti?
Werwa nũru wambĩrĩrie kũba Ngai mĩkana.
Acha. Si wewe ni msaada ulikuwa unataka.
Ĩ we nĩ ũteithio kwendaga.
Sasa mbona uambie Mungu asitumane ama kutumana kwake ama kutotumana? Wewe unataka msaada ama unataka kujua atatumia njia gani?
Rĩu we nĩ ũkwendaga ũteithio ana agatũmana kana ekinyie, we wĩna thĩna ũrĩkũ?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Sasa labda Mungu alikuwa na kazi nyingi,
No korwo Ngai arĩ na wĩra mwingĩ
na kutoka kitambo Mungu amekuwa akitumana.
na kuma wa tene Ngai kwatũrĩte atũmanĩte.
Hata Danieli akiomba alitumiwa malaika,
Wana Danieli aboya atũmĩrwe mũraika
akaambiwa maombi yako yalikuwa yamezuiwa, lakini sasa yatatimia.
akĩrwo maboya maku Daudi nĩ mararigĩrĩrĩtue no rĩu nĩ magũkinyanĩra.
Wewe ni nani unaambia Mungu aje
We ũyũ ũrera Ngai auke na ndagatũmane.
na asitumane? Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kwa hivyo kuna jinsi ambavyo tunaweza enda kuomba
Koguo kwĩna ũndũ tũngĩthiĩ kũvoya
na ushinde ukiomba na upate, kwa sababu unaomba vibaya,
na wĩkare ũtakinyanĩruo kana ũtabewa nĩ tondũ ũravoya ũrĩa gũtagĩrĩire,
kwa sababu unaomba kwa njia isiyofaa.
nĩ ũndũ ũravoya na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kwa hivyo pia kuomba kunahitaji ujuzi.
Koguo na kũvoya nĩ kũrenda ujuzi.
Na mchungaji atatufundisha jinsi ya kuomba siku moja.
Na muthenya ũmwe mũtungatĩri agatũthomithia njĩra ya kũvoya.
Kwa sababu huenda labda tunaomba maombi mingi yanakosa kutimia kwa sababu ya kuomba vibaya.
Tũvoyaga tũgathiria mathaa 3 no tũkamenya tũravoya gũtarĩ tũtũgĩa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Hata ni vizuri kujiuliza unaombea wapi.
Nĩ wega kwĩyũria ũravoera kũ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kuna maombi ya kuombea kwa hadhara huku nje tu
Kwĩna mavoya ũngĩthiĩ ũkĩneanĩka varĩa ũvoere varĩa nja.
na kuna mengine ya kuombea ukiwa ndani ya nyumba.
Na kwĩna mengĩ ũthiĩ za bedroom tu kũrĩa igũrũ ũvoye wĩ kũu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kwa sababu kuna mengine ukienda kuombea pale
Na tondũ kwĩna mengĩ ũngĩthiĩ kũvoera varĩa
utaenda kujiweka kwa hatari.
ũthiĩ wĩige ũgwati-rĩ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Ukienda hata kama unajua fulani ni mwizi alafu uende pale kumtangaza kwa microphone. Na wewe mwathani ubutie kinyua ndagetikire gukaya ringi.
Yaani uchukue microphone pale sokoni uende useme kwa sababu unajua Gicobi ni mwizi. Gicobi, Mungu usaidie Gicobi asiibe tena.
Atakungoja na panga jioni.
No gwekera ngũrani ya Musa na Aroni.
Yeah.
Ayo nĩ maĩ na iremba.
Ni vizuri ujue kweli naomba lakini naombea wapi?
No ũbatiĩ kũmenya kweli nĩ ũravoya no ũravoera va na ũravoya atĩa.
Na ni maombi gani yanafaa wapi?
Na nĩ mavoya marĩkũ na mega marĩkũ.
Hata kuhubiri kunahitaji ujuzi.
Wana kũbunjia nĩ kũrenda ũgĩ.
Ujue unahubiria wapi na unahubiri nini.
Ũmenye ũrabunjĩria kũ na ũrabunjĩria va.
Ukiingia kuhubiri ndani ya baa
Wathiĩ kũbunjia kĩrabu ndarĩ,
ati na uende ukimwaga pombe ukisema Mungu anakataa tu hizi vitu vikunywiwe,
ũthiĩ ũng'aĩre kĩrabu, ũthiĩ ũvoe ũgĩocaga njobi ĩrĩa mũndũ aregũrĩrĩte ũgĩtũrũraga ũkiuga njobi
utaona vile utaona.
cha mtema kuni utapata.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kuna wakati Danieli aliomba,
Rĩrĩa Daudi avoyaga, Danieli sorry,
Danieli maombi yake yalizuiwa.
mavoya make nĩ marigĩrĩrue.
Kuna maroho ambayo huzuia maombi.
Kwĩna maroho mathingagĩrĩria mavoya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Na kuna maombi mengine ambayo hata hayatazuiliwa na roho.
Na kwĩna mavoya maingĩ arĩa matagĩrĩrua nĩ roho.
Hata shetani mwenyewe akiangalia anaona huyu haya Mungu hawezi kujibu.
Wana saitani aroretio no ũrona
Anaambia wale watu wake, mama tigatinde mukibingiriria wana.
wacha ni kushughulika, wacha iende tu.
Nini na mama mati kwa Ngai angĩigua tigana namo.
Unajua hata hii, hata Mungu hawezi sikia kama hii, wacha msifungilie.
Unajua shetani alikuwa amekaa na Mungu na anamjua.
Mumenye saitani manekarania na Ngai koguo no mwĩci wega.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
We need skills in service.
Nĩ tũrenda ũgĩ thĩinĩ wa ũtungata.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Kwa hivyo katika huduma yoyote, nimeongea kuhusu kuimba,
Koguo ũtungata-rĩ wa wothe na nĩria ũhoro wa kuina,
nimeongea kuhusu maombi,
narĩria maboya,
na hiyo sio huduma peke yake.
na tiguo twaguo ũtungata mũtheri.
Kuna huduma nyingine sana mpaka ushuhuda.
Kwĩna ũtungata wĩngĩ nginya ũira,
Hata si ushuhuda wowote unatoa.
no ti ũira guothe ũrutaga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Kuna ushuhuda mwingine unanyamazia, unashukuru Mungu peke yako.
Kwĩna ũira wĩngĩ ũkiragĩra ndari ũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waguo.
Kwa sababu ukija kutuambia hapa umejipea nafasi ya kusengenywa na wale wanajua kusengenya.
Nĩ tondũ woka gũtwĩra ba no watũbaru kanya ka mseneneko.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kwa hivyo nyingine tu unakaa nayo unashukuru Mungu,
Mengi ũgakorwo namo ndari na ũgacokeria Ngai ngatho,
na kama ni lazima utoe unaangalia ni akina nani unaambia.
na akorwo no nginya uge ũkaroria nĩ arĩkũ mũriganĩtie.
Kila huduma kwa Mungu inahitaji ujuzi.
Ũtungata wa wothe nĩ ũrenda ũgĩ.
Nikimalizia,
Ngĩthiria,
ujuzi unahitaji kuongezwa.
ũgĩ nĩ wendaga kuongererwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani Jesu agocwe.
Wewe ni muimbaji.
We wĩ mwini, Mwathani Jesu agocwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usijiambie umefika.
Ndũkeĩre nĩ wakinya.
Mungu anahitaji uende kiwango kingine.
Ngai nĩ ũrenda ũthiĩ ĩtĩna rĩu rĩngĩ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Hata fashion ukaa zikibadilika.
Wana fashion ĩikaraga ĩgĩcenjanagia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Kwa hivyo Dickson, huwezi kusema sasa umefika mwisho.
Koguo ndiki ndũngiuga nĩ wakinya mwico.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Kuna mahali kwingine utaenda usikie wimbo umechezwa useme hala,
Kwĩna kũndũ kĩ ũkathiĩ wĩigue rwĩmbo rwathakwo uge we ndice kĩndũ.
kwani hao wamefanya nini? Utamani hiyo.
Koguo kwa andũ aya mekaga atĩa ũkerirĩria ũguo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Katika huduma usiwahi kujiambia umefika.
Thĩinĩ wa ũtungata ndũkauge nĩ wakinya.
Kuna nafasi ya kuendelea kuimprove.
Kwĩna kanya ga kũthiĩ mbere na kwĩongerera.
My brother Kinyua pale ni fundi wa simu.
Twina brother yetu varia tumwitaga Kinyua wa thimu, ni bundi wa thimu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Ninaamini wakati walikuwa wanasoma mambo ya kutengeneza simu,
Niĩ nĩretĩkia rĩrĩa mathoma ũhoro wa kũthondeka thimũ,
ulikuwa wakati wa tule tusimu twa button.
twarĩ tũthimũ tũrĩa twĩtagwo tũtururu,
Hizo ndizo zilikuwa za kwanza na zile za aerial.
icio cia mbere, na tũrĩa twĩngĩ twacomoragwo ĩri ũguo ta rendio.
Sasa vile tumeendelea kumekuja touch screen.
No rĩrĩa tũthiĩte na mbere, iria ciĩtagwo smart touch screen nĩcio twĩ nacio.
Kwa hivyo ilibidi sasa aongeze ujuzi
Koguo nĩ wendekanaga nake ongerere ujuzi
ili aweze kutengeneza hizi,
nigetha akunũre ĩno ndĩgakorwo nĩũmenyete barĩa na kamũrika mwici,
na hata kukija zingine
na ona gwoka ĩngĩ nake athiĩ ũkĩongagĩrĩra ũgĩ.
ataongeza maarifa aweze. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kwa sababu mambo ya ukaya yakibadilika,
Nĩ tondũ maũndũ mekaraga magĩcenjagia.
ninatamani wakati
Nĩ ndĩrarirĩria kahinda karĩa ko
ambapo tutasema uimbaji wetu haujatosha,
rĩrĩa tũkauga wini wetu ti mwiganu,
tunahitaji hata king drum.
turenda set drum.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Tunahitaji hata trumpet.
Turenda nginya tũmĩtũrirũ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kwani kuna shida gani tukizitumia?
Kwĩna thĩna ũrĩkũ tũkĩitũmĩra?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Tunahitaji live streaming.
Nĩ tũrenda yani kũnyoroca maica metu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Kama saa hii sijui kama mnajua mko YouTube.
No mũmenye kana thaa ino mũronwa YouTube no mwe wĩ kanitha we.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kwa hivyo yule ambaye atakutazama
No ũrĩa ũgakũroria
ataona ulifanya nini.
akona nĩ wĩkaga atĩa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Mimi sivunji mtu moyo,
Niĩ ndiraunanga mũndũ ngoro,
ninakutia nguvu zaidi
nĩ kũmwĩkĩra nĩamwĩkĩra hinya makĩria
ili tujaribu kuendelea kumpea Mungu kile ambacho anahitaji
nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũba Ngai kĩrĩa kĩo arenda na kĩrĩa kĩagĩrĩire.
na kile ambacho kinafaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Nataka nimalizie hapo.
Nĩenda kũthirĩria aba
Kwa sababu mchungaji ako nyuma yangu
nĩ tondũ mũtungatĩri aya aba vuva wakwa na no mbere mathaa.
na alinipea muda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Lakini niseme hivi, wacha tutamani
No mbuge ũũ, kĩi twĩrirĩrie
na tujue Mungu anahitaji ujuzi katika kumtumikia.
nake Ngai amenye, nake tumenye Ngai nĩ ũrenda ũgĩ wetu kũmũtungata.
Daudi alikuwa na kikundi cha waimbaji,
Daudi aĩ na gĩkundi kĩa aini, abũri a indo
wacheza vyombo, hata watu wa dancing walikuwa.
na andũ a gwĩkĩra ngenegia maĩ kuo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Naye Mungu akiangalia hivi akiwa mbinguni,
Nake Ngai aroria ũguo aĩ igũrũ,
anasema kweli hawa ni watu wangu.
Ngai akauga nĩma aya nĩ andũ akwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Why do we sing for God?
Twinagira Ngai nĩkĩ?
Mimi ni nafikiria ni kitu kimoja tu.
Nĩ nĩciragia nĩ ũndũ ũmwe tu,
To entertain God and to make him happy.
nĩ kũmũtungatĩra na kũmũkenia na gũtũma ke ekare aĩ mũkenu.
Hii kusanja muranga hii. Kwa sababu huwezi ukabariki Mungu,
Nĩ tondũ ndũngĩrathima Ngai, ndũngĩvonia Ngai,
huwezi ukaponya Mungu, huwezi ukamtajirisha Mungu.
na ndũngĩtongia Ngai.
Sasa ni kitu kingine gani unaweza kumfanyia Mungu?
Nĩ ũndũ wĩngĩ ũrĩkũ ũngĩkĩra Ngai?
Ni umfurahishe tu.
Nĩ kũmũkenia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Kumfurahisha tu.
Gũkenia Ngai tu.
Sasa nikienda mbele ya rais
Ngakũthiĩ mbere ya mũnene wa bũrũri
na nikijua nitapata nafasi ya kuenda mbele yake,
na menye nĩ ngũgĩa kanya ga kũthiĩ mbere yake,
nitaketi chini vizuri, nipange kitu ambacho nitahakikisha kimemfanya acheke.
no nginya mbikare thĩ mbanganie kaũndũ karĩa ngũmenya wona nageka no nginya akene na atheke.
Hata kama ni wimbo, nihakikishe atafurahia na labda asimame aimbe pamoja na mimi.
Anakone rwĩmbo mbikire ũira atĩ no amine nake egue aũkĩre aine vamwe na niĩ.
Hata kama ni shairi nitasema.
Anakone gacairi nguga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Nihakikishe mambo yale nimeweka hapo
Mbikire ũma maũndũ marĩa ngwĩkĩra vau
yatamgusa mpaka aseme anataka kuonana na mimi baadaye.
nĩ ma kũmũhutia nginya auge mwico atĩ nĩngwendaga kuona mũndũ ũcio.
Je, umewahi kugundua wanasiasa wanapokuja huku?
No wanathiĩ ũkamenya andũ a siasa arĩa maũkĩte gũkũ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwe.
Hata kama kiongozi yule.
Wamekuja na yeye hajafanya chochote.
Anakorwo mutongoria maukite nake ndaneka undu wa wothe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Bora wako kwa kambi yake.
No tondu barekaraga Mwathani Jesu agocwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wataongea mambo ya kumsifu hata kama mnapiga kelele.
Nĩ marie maũndũ makũmũgathĩrĩria ana mũtarĩ nake vau. We nĩ ũrona nginya kũra nĩ ũrekire maĩ ma ndogori thoko-rĩ. Kũra goro ingĩ tũtikathiĩ thoko ya ngoroba Kĩthimo.
Na hata mkipiga kelele namna gani, yeye anajikaza sana kumsifu huyu.
Ana mwambũra inegene rĩrĩkũ. Kekĩrĩte na kũmwambararia kũmũrete igũrũ.
Kwa sababu anajua wakirudi kule
No tondũ ũramenya mathiĩ na marekeberie.
ataonwa kando aambiwe, ni wewe urangathĩrĩria.
Akona erwe wĩkire kaũndũ sawa mũno we ĩgwatĩre.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Na sisi tufanye kampeni ya Mungu wetu.
Mwana tuĩke campaign ya Ngai we.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Hata kama kuna mtu anaona kama hafanyi.
Anakorwo kwĩna mũrona ndareka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Yaani unamsifu, umfanyie kitu mpaka akuone kando.
Ũramwĩkĩra nginya kuone vandu keberire.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Afurahie kazi yako nzuri.
Akenere wĩra waku mwega.
Mungu awabariki na watende mema.
Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega.
Bwana mchungaji.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani Jesu agocwe.
Ambia mtu unahitaji ujuzi.
Ĩra mũndũ nũrenda ũũgĩ.
Unahitaji ujuzi.
Nũrenda ũũgĩ.
Kila kitu ni ujuzi.
Ũndũ wothe nĩ ũũgĩ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Sio kuimba bora uimbe.
Tiga ti kuina wa wine.
Sio kuunganisha vyombo bora uunganishe.
Twakũgwatithania indo atĩ wogwatithanie.
Sio kubaka wimbo bora ubake.
Ti gũcokeria rwĩmbo atĩ ũcokererie.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Tera mundu atiriri wanakuruta ni ujuzi.
Mwambie mtu atakutoa ni ujuzi.
Aya, ambia mtu hata kutoa ni ujuzi.
Mwambie mtu atakutoa ni ujuzi.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Everything requires skills.
Ũndũ wothe nĩ ũrabatarania ũũgĩ.
Amen.
Amen.
Lazima upange mambo yako vizuri.
No nginya ũbange maũndũ maku wega.
Ndiposa Mungu naye aweze kukubadilishia maisha yako.
Nĩguo nĩgetha Ngai nake abote gũcenjeria maũndũ maku.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Kuna mahali nilikuwa nasoma katika hiyo First Chronicles.
Kwĩ vandu ngũthoma thĩinĩ wa mbuku ĩyo ya maũndũ ma matukũ ma tene, akũthomaga.
Nilikuwa nasoma. This David alikuwa na skill ya kumuguza Mungu.
Daudi ũyũ aĩ na kaũgĩ ga kũhutia Ngai.
Mungu alikuwa amesema watu wake wasihesabiwe.
Ngai akiuga andũ ake matigatarwe.
Daudi akaenda akahesabu watu wa wana wa Israeli.
Nake Daudi akĩthiĩ agĩtara ciana cia Isiraeli
Ndio ajue ana wanajeshi wangapi wa kupigana vita.
nĩgetha amenye aĩ na njathi cigana cia kũthiĩ nacio mbararĩ.
Jambo hilo likamkasirisha Mungu.
Ũndũ ũcio ngĩrakaria Ngai.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Mungu akamtumia nabii
Ngai agĩtũmĩra mũnabii ũrĩa wetagwo Gadi, akĩthiĩ akĩmwĩra,
aliyeitwa Gadi. Akaenda akamwambia, Mungu amekupea mambo matatu uchague.
Ngai akũba maũndũ mathatũ ũcagũre:
Miaka 3 ya njaa,
mĩaka 3 ng'aragu,
miezi 3 ya kufuatwa na maadui na upanga,
mĩeri 3 ya kũng'aĩrua na kĩbanga nĩ thũ ciaku,
ama siku 3 za upanga wa Mungu.
kana mĩthenya 3 ya rũhiũ rwa Ngai.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Daudi akasema sitachagua kati ya haya
Daudi akiuga ndĩcagũra thĩinĩ wa maũndũ mau.
skills.
Ũũgĩ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesu agocwe.
Akasema heri nianguke mikononi mwa Mungu.
Akiuga ona kaba ngwe njararĩ cia Ngai.
Praise the name of the Lord.
Mwathani Jesu agocwe.
Aliposema hivyo hakujua ameuchagua upanga wa Bwana siku 3.
Rĩrĩa augire ũguo, ndamenya acagũra rũhiũ rwa Ngai mĩthenya 3.
All of a sudden Mungu akatuma malaika na upanga,
Warĩmwe Ngai agĩtũma araika na mbiũ
akaua watu 70,000 in a single day.
ikĩũraga araika makĩũraga andũ 70, 70,000 riũa rĩmwe.
Daudi akasema hapana.
Daudi akiuga ai aca.
Praise the name of the Lord.
Mwathani Jesu agocwe.
Alipoona hivyo akatumia skills.
Rĩrĩa onire ũguo, akĩtũmĩra ũũgĩ wake,
Alikuwa ameelewa Mungu wake.
na nĩwereĩtwe nĩ Ngai wake.
Praise the name of the Lord.
Mwathani Jesu agocwe.
Akakimbia kwa Arauna.
Akĩthiĩ kwĩ mũndũ wetagwo Arauna.
Akamwambia, nataka nimtolee Mungu dhabihu.
Akĩthiĩ kĩmwe nĩenda kũrutĩra Ngai igongona.
Nataka uniuzie mahali hapa pako.
Nĩrenda ũmenderie vandũ ava vaku.
Praise the name of the Lord.
Mwa Jesu agocwo.
Skills. Even sacrifice requires skills.
Wana kĩgongona nĩ kĩendaga ũũgĩ.
Bwana asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwo.
Everything you do requires skills.
Ũndũ wothe ũreka nĩũrabatarania ũũgĩ.
Arauna akamwambia mfalme wangu, mimi hii nitakupea bure, hata fahari wa kuchinja nitakupea, kuni nitakupea.
Arauna akĩmwĩra rĩu vandũ ava ũrauga ngwenderie nĩ nĩngũkũva wana ndegwa cia kũthĩnja nitakupea wana ngũ.
Bwana Bwana asifiwe sana.
Amen.
Skill Daudi alikuwa nayo, alisema I cannot offer to the Lord a sacrifice that does not infiltrate pain within me.
Daudi akiuga ndangĩrutĩra Ngai igongona rĩtaramũtura thĩinĩ wake.
Bwana asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwo.
That is a skill.
Ũũgĩ.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
In everything you do.
Ũndũ wothe ũreka.
Bwana asifiwe sana.
Mwa Jesu agocwo.
In the fellowship you require skills.
Ĩĩ nĩũrenda ũũgĩ.
In the fellowship.
Thĩinĩ wa ngwatanĩro nĩũrenda ũũgĩ.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unahitaji ujuzi.
Nĩũrenda ũũgĩ vandũ.
Tauria mundu akanoa kinyanire kwa Ngai we.
Hebu muuliza kama amefikishania kwa Mungu eh?
Umeafikiana kwa Mungu.
Tamurie kana nĩwekinyĩrĩkire wega kwĩ Ngai eh?
Praise the name of the Lord.
Mwa Jesu agocwo.
Hatujafikiana na hatujafika mbinguni wapendwa.
Tutiakinyaniru na tutiakinyu igũrũ.
We require more and more skills of the word
Nĩtũrenda ũũgĩ wana rĩngĩ ũũgĩ
of God.
thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai.
More skills in prayer.
Ũũgĩ thĩinĩ wa mahoya.
More skills in everything we do.
Ũũgĩ wa ũndũ wothe ũrĩa tũrenda gwĩka.
Mtu mmoja aende anichunie huyo mtoto, amchune vizuri.
Thiĩ ũkĩrie matũ megane ma ngũkũ.
Achunwe vizuri. Hata Viki amekuja hapa nikamchuna.
Wanaviki kwĩ wingi waraũkĩte aba ekĩrwo akarũkũnywe akinebanga akinecekebia
Katoka mbio akilia.
akĩrĩra.
Praise the name of the Lord.
Mwa Jesu agocwo.
Bwana asifiwe.
Mwa Jesu agocwo.
Ambia jirani yako tunahitaji skills.
Ĩra ũrĩa mũriganĩtie nake tũrenda ũũgĩ.
Kwa kila jambo ujuzi.
Ũndũ wa wothe tũrenda ũũgĩ.
Tusimameni tuombe.
Tũrũngamei tũhoe.
Tuambie Mungu atusaidie tutafute.
Twĩre Ngai.